Katika kaunti ya Meru imeshuhudiwa katika takwimu za hivi karibuni, huku eneo la Igembe Kaskazini likiripoti asilimia 55. Ripota wetu John Java Kiania anaarifu.
Kulingana na takwimu za mwaka 2020 katika kaunti ya Meru, idadi ya watoto wanaopata ujauzito inazidi kuongezeka, huku eneo bunge la Igembe Kaskazini likiongoza kwa asilimia 55, huku Imenti Kaskazini ikinakiri idadi ya chini kulingana na takwimu kwa asilimia 23. Vilevile eneo bunge la Imenti Kaskazini linaongoza kwa uavyaji wa mimba kwa asilimia 36, huku Imenti ya Kati ikinakiri asilimia 3. Kulingana na Askofu Nicholas Mutwiri wa Kaga Synod, elimu ya kujitegemea kwa vijana ni muhimu na kwamba kila mshikadau kushirikishwa katika vita dhidi ya mimba za mapema.
If you work with us, we'll be able to equip our children just down there so that at the end of the day they will be informed of what is happening.
Afisa mkuu wa vijana katika kaunti ya Meru, Lewis Mwirigi, kwa upande wake ameomba serikali kujitwika jukumu la kuokoa vijana wa kike kutoka kwa mikono ya wakatili hao.
What is happening today with the youth of not only Meru but Kenya in general is something that actually needs to be thought of. The issue of early pregnancy, dropouts, school dropouts, they are a myriad of challenges that we have today in the country.
Mkurugenzi wa huduma za matibabu katika kaunti ya Meru, Kome Muthuri, amedokeza kuwa changamoto za afya uzazi katika kaunti ya Meru kwa vijana ni suala linalofaa kuangaziwa ili kuokoa kizazi kijacho.
There are so many challenges, unique challenges with the youth, and it's because of this that we found it fit to begin in a small way by having this technical working group meet.
Baadhi ya changamoto wanazozipitia watoto wa kike wanaopata ujauzito wakiwa na umri mchanga ni pamoja na kukosa kwenda kliniki inavyostahili. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Meru, naitwa John Java Kenya.